Nataka majibu. Nataka majibu. Usiniambie mambo ya kauli. Usiniambie mambo ya kauli, sawa? Wewe.
Nani? Hiyo shida yangu. Yupo ndani kajaa tele kapishi la mchele. Shoga yangu muoga yule simuoni na mwili ule. Muoga hatari. Atoke anajitaka. Anaogopa kungofolewa Zakari. Sasa shoga yangu yeye akingofolewa kile kidude chenyewe na mtu mwenyewe anakibamia. Haya mimi nabaki na nini? Maana kibamia chenyewe hata kwenye mlenda hakitoshi. Ukiweka kwenye mchuzi hakitoshi. Haya akitolewa inakuwaje shoga yangu? Kwisha habari.
Yeah.
Kwa hiyo
Vijora gani? Nisikilize kwanza. Nisikilize. Wewe.
vijora vya chui chui au vya mamba mamba?
Chui ya babako. Sikiliza, mimi niko pale juu nasikia unanisema. Alafu unaanza kusema chui chui. Nitakupasua hii chupa kichwani sasa.
Ngoja basi.
Ngoja gani?
Wewe naye hata mtu akikuonyesha tabasamu.
Unaongea na nani hapo?
Abaya, si shemeji yako na wewe mambo ya shughuli, ananialika shughuli.
Kata hiyo basi hiyo simu. Kata hiyo simu, nimeshanisema sana kwa sababu umenisema kwanza. Kwa sababu mimi lengo la kukaa ndani nikae na wewe mke wangu naanza kuona kama kero, si ndio?
Hamna azami ni tu shemeji yako bwana. Hamna ugomvi.
Kata hiyo simu, oya nitakupasulia hii chupa kwenye pua yako hiyo mpumbavu wewe.
Hebu ngoja basi namalizana naye. Sasa nikwambie shoga yangu, sasa hivi kuna gauni zimeingia mpya, zinaingia kashkuna. Kashukuna sika kashkuna hivyo hivyo.
Mbona ulivyokuwa mpuzi? Kashukuna ndo nini?
Kata kata kata.
Nitakuziba ngumi mpumbavu wewe.
Basi. Kashakata. Kakata.
Kwa hiyo umeanza kunisema siku hizi.
Wewe naye sisi wanawake ndo staili zetu hizo. Sasa nimekusema mimi jamani, ya Mungu wangu.
Staili za kusema sema wanaume.
Mimi nimekusema.
Oh, mimi niko hapo juu na kusema unachukia. Kwa mimi naogopa kutoka nje. Yaani mimi kukuonyesha romantic kukaa ndani naonekana leo mimi naogopa, si ndio? Mimi naweza kutoka hata muda wowote ule. Hamna mtu akuni. Oh, mimi nakinga mzee. Oh, mimi nimejifunza nyumbani, sawa?
Basi bwana.
Sasa sikiliza. Leo nimekaa ndani imekuwa kama faida, sawa?
Pombe hizi.
Wewe pombe gani?
Utaniumia baba, ukilitoa hilo sikio na hapa sisikii.
Kuzabu. Yaani sikiliza. Leo inaweza kuwa ndio siku yako ya mwisho kukaa hapa ndani. Wallahi na pia.
Kivipi?
Mambo niambie. Sogea huku kwanza.
Baba, we mzito.
Sogea hapa.
Jamani.
Shikia. Wewe mpuuzi usinichekee, usinichekee, usinichekee.
We muoga. Mimi sinywi bwana, mimi nina dozi za kunywaji mipombe.
Usinichekee mpumbavu.
Basi naomba nikushikie.
Usinichekee. Huyu nani? Huyu nani?
Huyu.
Huyu ni nani?
Wewe umepata wapi hizo picha?
Nakuuliza huyu ni nani?
Unafufua makaburi.
Ni nani huyu?
Huyo si mimi huyo jamani.
Kwa hiyo ushakuwaga mwanajeshi siku hizi. Yaani ushakuwaga jeshi, mimi naishi na jeshi hapa, si ndio?
Katika harakati za maisha mbona unakuwa hivi na hivi, usibwate bwana. Nikija kukamatwa hapa mimi.
Ushakuwa naambia ushakuwaga mwanajeshi. Mbona sikuambiwa hivyo wakati naenda kuleta mahali kwenu?
Jamani, wewe utasababisha nije kuombwa kudaiwa magwanda mimi hapa.
Nimekuuliza huyu si wewe huyu? Sawa, sio mmoja. Huyu hapa kabisa usiku unajiuza kipindi hicho. Usinipigie kelele mpuuzi ni nani huyu mama?
Basi basi. Mimi
Wewe. Yaani hata uone aibu yani. Hauna hata sura ya aibu yani. Kwamba wewe na hichi hapa ambacho tunakiona ndio wewe hapa. Si ndio? Nakuuliza ndio wewe unanitolea macho nini? Ndio wewe. Leo bora leo naondoka leo mbwa. Hizo nguo ulizokuwa unafua acha. Yaani sitaki uendelee kufanya chochote hapa ndani. Utanieleza leo huu mwili umepeleka wapi? Huyu hapa umevaa mshungi mwenyewe mweupe. Ni mwaka gani?
miaka mitatu sijui mitatu minne nyuma huko.
Mitatu, minne. Unapoona hii picha hapa na wewe ambacho hichi kitu unachokiona hapa ni sawa?
Mume wangu ndo kuna kauli zina wanasema wazee.
Usiniambie mambo ya kauli wewe, usiniambie mambo ya kauli.
Nisikilize.
Usiniambie mambo ya kauli.
Nisikilize.
Usiniambie mambo ya kauli, sawa?
Kabla hujafa hujaumbika.
Alafu hujaumbika. Sawa, twende.
Mimi binadamu sio malaika.
Mimi nimechukua nyingi eh. Ulikuwa unajiuza eh? Mashavu yako wapi haya? Ujijui, ujitambue kama ndio wewe hapa. Yaani nataka naomba uniambie kinaga ubaga. Hivi wale leo nimekuja nataka unieleze kinaga ubaga.
Kilitokea nini kwenye maisha yako hapa? Kutoka kwenye mashavu mpaka kwenye hii mifupa. Ulipigwa shoti? Eh? Nakuuliza, ulipigwa shoti? Naomba unijibu. Oya, mimi leo nina hasira. Yaani kwanza kuanzia familia yako walioniuzia kitu. Yaani wewe ni sawa na mbuzi kwenye gunia, rafiki yangu. Endelee. Hiyo si umeikana. Hapa mama umevaa kifua wazi unajiposti mtandaoni, ulikuwa unajiuza, si ndio? Mimi nikaonekaneje kwenye familia yangu sasa hivi? Eh? Nielezee hii picha. Hii ambayo umeonyesha kifua hii. Inaenda vipi?
Sasa huyo si mimi jamani, mbona unafukua hivi? Mimi mwanza
Ni wewe. Mwaka gani?
Zote mwaka huo huo tu.
Wote mwaka huo huo. Hiyo
Hiyo ilikuwa Tunduma.
Tunduma. Yaani leo utanielezea. Iko wapi nyingine? Nakusikiliza. Yaani oya, leo nishakwambia unaondoka. Nataka majibu. Nataka majibu. Oya, nishakwambia nataka majibu.
Hapo nilikuwa Johannesburg.
South Africa hiyo. Kumbe ushapanda ndege wewe mbwa. Leo utaniambia hata nauli ulitoa wapi kupanda ndege? Ili shepu ndo naitaka. Umeona huu mwili? Nataka ili shepu kuanzia sasa tiketi ya kuendelea kubaki hapa kwangu. Kesho asubuhi amke ukiwa hivi. Sitaki kuelewa utakula nini usiku huu, maana wewe sasa hivi nasikia wewe na masela hapa ndani. Kumbe ile siku unatoka ndani usiku, wewe unaenda kuvuta bangi, si ndio? Wewe unavuta bangi. Sasa ilikuwaje umetoka hapa mpaka umekuwa hichi kitu?
Naumwa.
Unaumwa nini?
Sio vizuri unavyonifanyia lakini.
Unaumwa nini? Wewe usinipigie kelele nichakwambia.
Leo wewe binadamu, wewe binadamu, hapo mimi mkeo usinifanyie hivyo.
Wewe nishakwambia hivi. Yaani hapa kulia, nisikilize. Hapa kulia haisaidii. Hapa kulia haisaidii. Nataka nijue tunafanya process gani urudi katika huu mwili huu hapa.
Ni sio Mungu. Mwambie Mungu niamke asubuhi niwe mnene, usinifanyie hivyo.
Kwa hiyo wewe Mungu anakuumba unachezea mwili wako, si ndio? Unaamua kuchezea tu mwili.
Na binadamu gani anaweza akatoka kwenye hali yake ya mwili au kwenye hali yake ya afya akawa hivi? Mimi na matatizo yangu. Kwani wewe hujui au unaamua tu kunizalilisha? Na ndio hapa nje watu waendelee kunizalilisha. Safi. Sawa, lakini nikwambie tu.
Unaumwa nini? Unaumwa nini?
Wanaojua kama mimi naumwa au tu ili mradi ufurahishe mdomo wangu kwa sababu umelewa, mimi ninywe leo.
Issue ya kulewa hapa ni gani? Naweza yani wewe leo nakupiga. Sasa sio tena kukutoa kafara kwa sababu mpaka mizimu sasa hivi haikutaki. Yaani wewe si una damu ya nini wewe? Wewe usiniletee watoto wako.
Unaniumiza, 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 nitavunja simu, nitakuja kuvunja.
Mama yako.
Unaniumiza leo, naomba unisikilize. Niache na maisha yangu, kama unitaki basi. Nimechoka. Nimechoka. Kuna binadamu gani anaweza akataka? Nimechoka, unajua unanikosea mimi.
Nakwambia hivi, si umechoka?
Nini?
Si umechoka?
Nimechoka. Nimechoka na kuondoka, siondoki.
Sasa wewe unatafuta kifo.
Kifo cha nini?
Wewe unatafuta sehemu ya kufia.
Lakini unavyofanya sio vizuri.
Na mimi ndo nakuua. Mimi ndo nakuua. Wallahi. Na hapa. Kesho asubuhi usipokuwa na mwili huu nakuua.
Sasa ni unamuelewa mimi Mungu.
Yaani nimehapia kwa Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe pia anaona, shahidi. Mimi leo kesho nakuua leo.
Nisikilize.
Hivi watanielewaje hata ndugu zangu kwamba mke wangu alikuwa hivi? Ina maana familia yako wameamua kuniuzia mbuzi kwenye gunia. Washajua watu wamekunyonyoa huko, wamekuja kuniuzia mimi mifupa. Mimi nalipia mahali mifupa, mpumbavu. Oya. Ah, hamna. Hii mahali mnarudisha. Yaani kama ni mahali yangu mnarudisha. Mimi nakwambia ukweli wala. Sasa kimoja, mrudishe mahali au nikuue mwenyewe? Kwa sababu mpaka kafara sasa hivi imeshindikana. Yaani nakwambia hivi, familia yako wataniona mimi mchungu. Wala mimi mpaka nimeapia rafiki yangu. Ushakuwa mimi nimeapia wewe. Alafu kumbe haulii uko unaniigizia mpumbavu wewe. Eh? Wewe mwana watanielewa leo. Katika siku ambayo naenda kuwa mbaya. Katika siku ambayo naenda kuonekana mimi ni yani ni muuaji, basi ni leo. Umeposti sana picha za uchi, rafiki yangu. Kumbe wewe unaitwa Anna Emmanuel siku hizi. Eh? Ulikuwa zamani ulikuwa Anna Emmanuel katika huu mwili. Eh? Sasa hivi unajiita Pili. Shape ya pili au sio? Pili pili. Wewe Pili maboga leo utaniambia maboga uliyachuma wapi?
Ulikuwa unatumia simu gani kwanza? Mimi nataka nijue hii simu gani ulikuwa unatumia kupost huu upumbavu?
Matijini.
Sasa nitakuonyesha jinsi madini yanavyokuwa. Wewe ulikuwa unatumia smart jini, si ndio? Smart jini? Smart ngapi?
Matijini. Matijini alikuwa anatumia.
Sasa ndugu yangu. Wewe usilie mpumbavu wewe. Usinililie mimi. Usinililie, sawa? Usinililie.
Unanikosea lakini unamkosea Mungu.
Kwa mimi ndo hujanikosea. Wewe umekuja hapa mifupa ndo mjanikosea ndio. Watu washakunyonyoa huko, washakunyonya mpaka damu. Simama, simama, simama. Simama.
Niache niondoke, usinipige, niache.
Nataka uondoke. Yaani nimekwambia hivi, tiketi ya kuendelea kubaki hapa ndani.
Nenda.
Sasa wewe nataka nikuue sasa hivi. Yaani hata sitaki kupata muda. Nimekwambia tiketi ya kuendelea kubaki hapa kwangu. Kesho asubuhi nikute una huu mwili rafiki yangu.
Ndo subiria kesho ifike. Kama usijanenepa nifukuze, ila mimi siondoke. Yaani hata utumie njia gani? Bolodoza tinga tinga, haendi mtu kokote hapa. Wewe alikwambia nani mtu anaondoka anaacha ugali? Eh?
Rafiki yangu mimi naomba uondoke. Serious. Yaani nimechoka bwana, nimechoka. Yaani hasa kama ni pia na kuongea, nimeongea nimechoka. Yaani nimeongea ku Asi wewe nitumie lugha gani? Naomba uondoke rafiki yangu. Hata wewe ungekuwa ni wewe. Okay, sasa vaa viatu vyangu. Vaa viatu vyangu. Unaweza usiletee upumbavu wewe bwana.
Vua nivae.
Usiletee upumbavu. Mimi sipo kwenye kuchekesha hapa. Niko serious. Sawa? Sawa? Naomba uondoke.
Sawa.
Naomba uondoke.
Naomba nauli.
Yaani hata hivi
Naomba nauli. Naomba nauli. Naomba nauli. Naomba nauli.
mimi nauli sikupi. Yaani nauli nitampa huyu hapa. Huyu. Huyu aliyokuwa zamani.
Hata wewe si ndio mimi.
So wewe.
Sawa.
Nenda kwenu. Ondoka.
Siondoke.